Kwenda kuyatazama yale ambayo yamejiri, na ikiwa ni siku chache tangu aondoke katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, aliyekuwa mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba Haji Sunday Manara amesema yale mazuri aliyoyafanya katika klabu hiyo yasifumbiwe macho, na yakifanyika ama ikifumbiwa macho basi atakayelipa ni Mwenyezi Mungu. Haji Manara amefanya mazungumzo hivi leo na wanahabari, na twende tukasikilize kuhusiana na hilo, na akisema hamasa kubwa aliyoifanya akiwa na klabu ya Simba ndiyo ambayo imewafikisha mabingwa hao wa kandanda nchini Tanzania hapo walipo kwa hivi sasa.
Naongeza hamasa ya mpira. Na jamaa sema Simba ilikuwa inajaza kabla ya big match, wanawaita hapa, natoa na makauli mbiu ya kila aina na kwenda kwenye redio moja moja, TV moja moja mwenyewe hadi vipindi vya usiku. Nakumbuka mechi moja na Al Ahly tumetoka kula 5-5 mara mbili na Vita na Ahly, mechi iko Jumanne, wananiuliza hadi itakuwaje mechi ya Al Ahly, nikaambia cheni. Nikaja na ile Simba hata ikicheza na Barcelona Dar es Salaam watoki mtu. Nitaka kutengeneza imani tu kwa washabiki. Ushakula 5-5 mara mbili, unawaambiaje Tanzania? Lakini ilijaza watu pale, wanasema walifanya wao. Wallahi azim, ni nyongeni, lakini haki zangu nipeni. Hakukuwa na namna huko nyuma Simba ilikuwa inajaza mechi ya Champions League, haipo. Mimi nimeenda mpirani, nimezaliwa, nimekulia katika mpira, haipo. Watu 60,000 ushakula 5 mara mbili. Mechi moja Muungano Devils nilifanya press pale Msimbazi. Mimi ni mashahidi ndugu zangu, ilikuwa ni balaa. Nakuja na do or die, ni balaa, najitoa kama wazimu hivi. Leta hamasa, nashukuru. Inawezekana isiheshimiwe hiyo, lakini kuna siku dunia itakumbuka hata jema hilo moja lililofanya. Hayo kama mengine ni mabaya.
Na hajaishia hapo Haji Sunday Manara ambaye amehudumu kwa kipindi kirefu kweli, kwa muda hivi sasa naweza kusema miaka 6 takriban ni 7, na katika kipindi hicho cha miaka 7 ni amefanya kazi miaka 6 bila mkataba ndani ya klabu hiyo ya Simba.
Takriban 7.
Yeye anasema hivyo, na twende tumsikilize akizungumza mengine, na hapa anazungumzia swala la HQ, Simba HQ. Walianzisha lile group
Headquarter, yeah.
Yes, Simba Headquarters ambayo ilikuwa na msaada na mchango mkubwa sana katika kuisaidia klabu ya Simba pale ambapo ilikuwa na wakati mgumu, na kundi hilo limeendelea kufanya makubwa sana, lakini hata hivyo ni kama halionekani kufanya kitu wala halipewi heshima yake.
Headquarters.
Kundi la Simba HQ ni sehemu ya alama ya utumishi wangu ambao leo unadhihakiwa. Akili yangu imefanya kwa mapenzi makubwa ya klabu yangu. Hapo hayupo mfadhili yoyote. Juzi nimeona mahali imeandikwa mafanikio yanatajwa mpaka 2016 17 na kombe ile linatajwa. Na bahati mbaya tuulizi, hiyo mkubwa akizungumza huwezi kuuliza mbona wewe hukuwepo, mbona kulikuwa kamati ya utendaji, wala muulizi, mmekaa kimya, nakaa kimya tu, mnaona sawa tu. Lakini ndio sawa, kwa sababu hata usipouliza Watanzania si wanaujua ukweli. Kwa sababu bodi imeanza 2018, lakini mpaka kombe la ligi kuu 2018 ile natukabidhi Magufuli pale, limo katika mambo tuliyofanya makubwa. Na mimi hapo na kamshahara kangu ka 700,000 sijawahi kukosa mchango. Sio tu kwamba nachanga kila mchango, mwajiriwa na bado nachanga. Bonus zetu zinakwenda kwa wachezaji. Mimi simo sipati. Na hapa tunamshukuru mwenyekiti wa bodi, baada ya muda naye baada ya kuona ngoma imeshaingia ile, siku moja nikapigiwa simu na Kassim Dewji akaambia na mwenyekiti, wakati huo sio mwenyekiti, anataka naye kusupport shilingi kwa shilingi. Nyie mkitoa milioni 5 kwenye HQ na yeye anaweka milioni 5. Mkichanga milioni 15, baadhi ya watu wakataka kupinga pinga pale, nikamwambia jambo jema. Unajua wakati huo ndo mchakato. Kwa hiyo watu wakaona huyu anataka kutumia fursa kupata uwekezaji. Na mimi kwa sababu nilikuwa muumini wa transformation, na mimi nilikuwa nafanya kazi huku naamini katika transformation. Kwa hiyo nikaunga mkono, nikalobi, na mimi ni lobisti nzuri kweli. Wakakubali, tukaanza 5 tukitoa na wanatoa 5. Alhamdulillah. Wakati mwingine zake ikitokea, lakini kusema ukweli haki ya mtu apewe tu. Ameshiriki katika kuboost hilo jambo. Akili ya Haji Manara, tukamaliza msimu 2016 17, 17 18, Simba ikaanza kurudi katika wastani wake, lakini bado HQ iliendelea. Na hata juzi hapa HQ, pamoja na huu uwekezaji tunaosema, juzi HQ imechanga almost kama dola 9,000 hivi, karibu milioni 20 kununua vifaa vya Simba vya mazoezi, kama vya magolikipa vimeshakabidhiwa, lakini HQ no appreciation. Haju, yani watu hawataki kujua kwamba HQ ndio imechanga, lakini imetolewa hela. Hakuna mtu anayesema. Tunaogopa ukisema tu umehujumu. Ndugu zangu, Inafika mahali Simba tunakwenda kucheza. Mi Simba tulipigisha ndondo hii. Rais Veve anamshukuru sana wallahi. Alimruhusu ukiondoka na timu, anakabidhi timu, utajua mwenyewe. Wakati mwingine hela hamna. Maskini ya Mungu kina kaburu apigie simu, hadi nimekutumia 300,000. Mpe Samu hapo wapika chakula. Nimekutumia 100,000. Wakati mwingine hela haijapatikana. Naambia rais, nimepata ndondo Shinyanga. Nikapige Meatu. Nishapeka Simba Meatu. Mchezo Meatu na kina Mgosi wale. Meatu vumbi rough road. Naambia Salum Mbuzi nataka milioni 5 nipe, nataka mechi nipate kuwarudisha wachezaji Dar es Salaam niwape posho. Napiga ndondo. Unafika Dodoma transit na nawapigia wabunge. Jamani, hawa wachezaji nataka wapate posho angalau wakirudi nyumbani. Wabunge wanajiorganize wa Simba, wa Yanga. Huyu Tony Mavunde mbunge wa Dodoma mjini. Fikiri yeye ni Yanga na watu wote wanajua. Lakini alikuwa mara kadhaa anatuandalia lunch pale. Na wanakuja kina mzee kakaangu Nkamia, juzi maskini Nkamia akasema mimi hata simu yake ilikuwa sipokei wakati wa uchaguzi. Napokeaje mimi mwajiriwa? Sipokei simu ya mtu mimi katika uchaguzi. Lakini nisamehe kakaangu. Nilikuwa ni katika principle tu, mimi sipendi kuingilia chaguzi.
Naam, hayo ni machache kati ya mengi ambayo hii leo ameyazungumza Haji Sunday Manara aliyekuwa afisa habari na mawasiliano machampioni wa kandanda nchini Tanzania, ikiwa ni siku chache tu tangu aondoke katika miamba hiyo ama aache kuhudumu katika miamba hiyo ya kandanda Afrika ya Mashariki kama si bara zima la Afrika. Ameeleweka? Ameeleweka, nauliza.
Yeah, ameongea engo nyingi sana.
Nyingi sana, na iko nyingine kuhusiana na Young Africans, mashabiki wa Young Africans tutaisikia baadaye kidogo, lakini nataka tuangalie hapa. Manara amesema kwamba kuna vitu vingi na ni vikubwa tu ambavyo vimefanyika katika klabu ya Simba, lakini hakuna appreciation ambazo zinatoka hata kwake yeye mwenyewe. Unaona watu hawa appreciate, akizungumzia labda uongozi ambao uko hivi sasa, lakini vile vile amezungumzia hili kundi kubwa hili Simba HQ, wale yale makubwa ambayo wanayafanya, lakini hawataji katika mafanikio.
Yeah, sio rahisi kila mmoja akatajwa kwenye mafanikio ya jambo, na pengine labda ndo mifumo ambavyo jinsi ilivyo. Unajua hata wewe sasa hivi uko hewani hapa, lakini watu wengi wanakusikia wewe ambaye uko hewani. Watu wengi walioshiriki kwenye kuandaa hichi kipindi ambacho kinasikika sasa hivi, sijui kama wanapata hizo appreciation, na pengine watu hawajui kabisa. Nilijua kama kuna tatizo na litakuwepo tatizo. Ukiachilia mbali alizungumza kama ongea na watu wameomba siongee. Nilijua kuna tatizo baada ya siku kadhaa nyuma, nadhani alipost baada ya press ya Mo. Alipost mtu Profesa Lumumba akiongea kitu kimoja akisema kwamba kama nitamnukuu sahihi, nasema alikuwa anasema kwamba mtu yoyote ambaye anatumia lisali zima kuelezea kitu ambacho amefanya, basi ujue hajafanya kitu. Umeelewa? Mtu yoyote anayetumia lisali zima kuelezea kitu ambacho amefanya, basi ujue hajafanya kitu.
Hajafanya kitu.
Hiyo ndio ilikuwa posti yake hapo katikati. Nikajua tu kabisa baada ya hapa kuna jambo linafuata. Kwa nini timing ya ile posti imekuja baada ya press ya Mo? Of course. Na ilikuwa ni lazima Haji atarudi kuja kuzungumza jambo. Binafsi naona ni propagandist ambaye anazungumza propaganda ambazo zilifanywa na wana propaganda kwa ajili ya kumuondoa mtu wa propaganda. That's how it is. Haji ni mtu ambaye contribution yake inafahamika ndani ya Simba, lakini ni mtu ambaye amekataa kufa kibudu. Umeelewa? Amekataa kufa kibudu nikiwa na maana kwamba anaelewa ametoka kwa namna gani. It's very clear kwangu mimi. Haji of course alivuka mistari kwa ile voice note yake kwenda kwa Barbara, kwa sababu ukiangalia minajili ya kazi Barbara ni mkubwa kuliko yeye katika kazi, lakini kila mmoja alikuwa hajui what is behind.
Yes.
Haji alikuwa anajua, umeelewa? Nadhani alikuwa amesukumwa to the limit kiasi cha kwamba ndio maana akawa ameerupt kiasi kile. Nilikuwa nafahamu kama atakuwa amesukumwa to the limit. Watu wengi wasingeweza kufahamu kama kile kitendo kimetokana na propaganda ambazo zimeandaliwa kwa ajili yake. Na Haji alikuwa anafahamu kama kuna propaganda ambazo ziko nyuma yake na zinaandaliwa kwa ajili yake. Kwa muda mwingi amejaribu kukwepa, lakini imefika at a point alikuwa yuko kwenye kona, hakuweza kutoka na akaerupt. Ndio maana nikasema hizi ni propaganda ambazo zinaelezwa na mtu wa propaganda ambazo zimefanywa na watu wa propaganda kwa ajili ya kuweka propaganda mwana propaganda atoke ndani ya sehemu. Kwa hiyo it's a propaganda. Ni ile tu timing. Nani kamwai mwenzake, nani kafanya nini. Lakini ukiangalia kwa makini, ukifuatilia vitu ambavyo vinazungumzwa, Unaweza ukajikuta kwa wewe ambaye huelewi, unaweza ukajikuta mbona kama kila mmoja anachongea kiko sahihi. Lakini ukitaka kujua kama mpira na maisha jinsi yalivyo ni kwamba no matter what ambavyo nyinyi mtazungumza, shabiki bado ataendelea kuipenda klabu yake. Hiyo ndo mbaya zaidi, yani kwamba au uzuri wa mpira ni kwamba shabiki hawezi kuikacha klabu yake kutokana na propaganda ambazo mnatupiana nyewe wawili. Na kama light, kama klabu ingekuwa na uwezo kuongea au kama timu ingekuwa ni kiumbe ambacho ingeweza kuzungumza, maybe Simba ingeweza ikasimama ikasema basi wote nyamazeni.
Kuna watu baada ya press ya leo ya Manara, wakosoaji naweza nikasema wametoa pia maoni yao, na wengine wakisema pengine hakupaswa pengine kuzungumza haya yote, na alichokutana nacho ni maisha tu ya kawaida katika kazi zetu hizi.
Yaani ni kweli kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake baada ya kusikia kile ambacho kimesikika, lakini pia naye Haji ana uhuru wa kujieleza.
Yeah.
As long as haujavunja sheria ya nchi, una uhuru huu. Kwa hiyo kwa binadamu, asili ya binadamu ni ubinafsi. Na ukiangalia hata Haji alichokiongea, mengi ameongea ambayo ni upande wake, ambayo yako very positive, japo na mabaya yake hakutaka kuyagusia.
Upande wake.
Hiyo ndio asili ya binadamu. Hata wewe hapa tulipo, mimi wewe hapa, akitokea simba humu ndani, mimi ndakimbia, wewe utakimbia, alafu baadaye ndio nakupigia simu, wewe mkule umepona bwana. Hiyo ndio asili ya kwanza. Kwa hiyo kwa alichokifanya Haji na aina ya binadamu tulivyo, kwamba kuna binadamu anaweza akaweka kitu moyoni na maisha akafanya nini, yakaendelea. Lakini kuna binadamu wengine hawawezi kukaa na vitu moyoni mpaka akitoe ndio maisha yake yanakuwa na amani. Kwa hiyo kwa kutoa vile inaweza kuwa imemsaidia Haji, sawa, amepata relief na ameepusha vitu vingi, lakini pia amesababisha vitu vingi vingine vingi, chaos nyingi.
Amepata relief fulani vingine viibuke.
Sawa, ni mambo ya kiofisi ambayo ibidi yakae ndani ya ofisi. Na chukua hii, hakuna ofisi ambayo iko perfect. Tukubali, Tanzania, Ulaya, duniani kote.
Mapungufu yapo.
Na ndio maana kuna watu wanaondolewa ofisini na wengine wanaingia ofisini.
Yes.
Sawa, kwa sababu ya mapungufu hayo. Lakini mapungufu hayo unayabeba vipi? Hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa Haji alichokifanya kila mtu atachukulia kwa maono yake. Wengine wanaona ni sawa, wengine si sawa.
Ya, na katika mazungumzo yake, moja kati ya maeneo ambayo pia ameyazungumza na akionekana akizungumza kwa masikitiko ni kuhusiana na kusema kwamba bilionea Mo ni kama amekopesha Simba, ni kama kuna pesa zile bilioni 21, anakwambia utasemaje kwamba labda Simba haipati pesa wakati ukiangalia jezi ya klabu ya Simba imesheheni brand mbalimbali za bidhaa.
Mkule ukiingia katika uchumi, hakuna capitalist yoyote duniani ambaye anafanya biashara ya hasara. Hiyo itakuja tu kuongea kukava vitu vingi, lakini hakuna mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ya hasara. Unaongea bilioni 21. Unajua ukiongea bilioni 21 mtu anaona ni tunaongea milioni 2100, tunaongea milioni 2100. Sawa, mtu aseme tu anazitoa bila kuingiza, hakuna biashara kama hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa msimamo wangu mimi, sawa, kama ingekuwa ni hasara Mo asingekuwepo Simba.
Okay.
Kwa hiyo kuna faida anapata, na ndio maana anaendelea kuinvest. Hata wewe sasa hivi ulikuwa unafanya biashara, unatoa tu hela urudishi, hiyo sio biashara, ungeacha. Kwa hiyo kwa anachokiongea Haji, inawezekana kuna ukweli au hakuna ukweli, lakini kibiashara hakuna mfanyabiashara ambaye anafanya biashara hasara, itakuwa ni biashara kichaa.
Okay, hivi ni vichache kati ya vingi ambavyo amevizungumza.